Nikianza hii maneno ya nani? Hii maneno ya kina Uhuru Kenyatta, Mama Ngina, aniseme familia ya Kenyatta yote. Nikiongeza Martha Koome. Sasa mnakuja kutuambia ati Martha Koome atoke juu ya corruption. Martha Koome tulimkataanga ile wakati alikataa matokeo ya Raila Amolo Odinga. Akasema hiyo ni hot air. Na wewe saa hiyo hii nyumba ya Kenyatta inadanganya Raila Amolo Odinga, wakimdanganya ati sasa vile wako na yeye atakuja kusimama, atakuja kuwa president. Sasa hivi sasa ndio mmeona hii nyumba nini, Martha Koome ni mtu wa corruption. Mbona mkuona kitambo? Nyinyi wote mmekuwa kwa uongozi. Kitu kama hiyo mjaona. Huyu mama corruption yenye ako nayo ni njaa ako nayo. Pia anataka kukula. Mbona ile wakati wa nani? Wa Maraga mumeiba. Si mliiba mkiwa nia Maraga. Hiyo wakati mbona mkusema Maraga nini? Ni nini? Maraga ni corruption. So Martha Koome pia yeye akiwa corruption. Akiwa corrupt. Mbona sasa mnaona yeye ni corrupt? Mkuona hiyo wakati wa Maraga pia yeye alikuwa corrupt. Unaona hao watu, unajua hii nyumba hizi hao watu hao matajiri wanataka kutupima sisi wa Kenya wajinga. Saa hii nyumba ya Kenyatta inakuja inatuambia Martha Koome ako na corruption. Ati kesi ikipelekwa kwa nini? Ikipelekwa kwa koti yeye ana ni juu analipwa pesa. Wakumbuke wamekuwa 10 years kwa uongozi. Lakini hizo vitu zote zimefanyika hawakuwahi sema. Maraga amekuja amekata, amekuja. Maraga akikuwa anatetea nyumba ya Kenyatta. Juu kumaanisha nyumba ya Kenyatta ndio watu waabudu nyumba ya Kenyatta na waabudu nyumba ya Oginga Odinga. Sasa Martha Koome ndio sasa mnamuita. Martha Koome tulimkataa. Ile wakati alituambia Raila Amolo Odinga amebeba kila kitu ameenda naye kwa koti, akatuambia hii ni hot air. Saa hii ndio mnakuja kutuambia ati Martha Koome ni corruption. Hakuna mwanamke corruption. Corruption. Ni corruption. Unataka niseme corrupt? Corrupt na corruption iko tofauti ni gani? Aya, mimi nataka kusema hivi. Martha Koome, najua vizuri. Martha Koome anatoka kule Meru. Nyumba ya Kenyatta inatoka hapa Mount Kenya, hapa nini, hapa nini? Hapa Central. So mimi ni kitu nasema hivi. Martha Koome kama ni corrupt, sisi tulikuwa tumemkataa juu ya corrupt. Saa hii nyinyi ndio mmeona saa hii ni corrupt. Nyumba ya Kenyatta. Hii since Moi Kenyatta akikufa ndio Moi akuja asimame kama president. Atoke hapo, Kibaki aingie. Kibaki atoke. Saa hii Uhuru ndiye amekuwa pale. Uhuru ametoka. Saa hii Ruto ndiye ako pale. Saa hii ndio mnatukuja kutuambia ati saa hii Martha Koome ni corrupt. Hiyo wakati mwingine mbona mjaisema? So mimi Martha Koome namchukianga, lakini kwa saa hii mtanisamee. Martha Koome si corrupt. Mtanisamee hapo. Kama ni corrupt, William Samoei Ruto ni corrupt. Tuseme serikali yote saa hii ni corrupt. So msilie ati Martha Koome ni corrupt atatoka aende. Martha Koome atamaliza atoka aende. Juu hii Kenya mweze mkatuambia ati nyumba mbili ndio zitakuwa zinaleta uongozi, ati kama si hizo ati mwingine akitoka nje akiwa anataka kusema ati mnasema yenu. Martha Koome alikuwa ni corrupt. Hiyo wakati Raila alisema ati hiyo ni hot air. Saa hii tunataka mtusamee tu. Mnisamee mimi. Martha Koome Kama ni corrupt, nyumba ya Kenyatta pia imekuwa corrupt. Mashamba zote mmeiba mpaka Mombasa na mnatoka Central. Saa hii mnakuja kutuambia, saa hii mnaona hizi kesi ndogo ndogo. Martha Koome atasimama Mlimani Court, atasimama wapi? Atanatetea kesi zote. Hata kama ni mubaya, Martha Koome ni mubaya. Hatujakata ni mubaya. Lakini si ati nyumba moja ikisema ati sasa sisi tunasema tu ati hiyo nyumba ikishasema ati Kenya iko sawa. Hata kama Kenya iko na wenyewe. Wacheni na mimi narudia Martha Koome saa hii tu kwa saa hii. Martha Koome kula. Ukiipata kula. Hii nyumba ya Kenyatta itakuwa ati nyumba ya Kenyatta, ati sasa nyumba ya Kenyatta, ati ikisema ati Wakenya wanaifuata. Ati sasa Martha Koome ni corrupt. Hakuna maneno ya Martha Koome si corrupt. Kwa saa hii mimi kwangu saa hii si corrupt. Ile wakati aliibia mani, alichukua akasema ati hiyo ni hot air. Hapo tukisema ati huyu mtu ametulalia. Hiyo ndio tulikuwa. Lakini kwa saa hii hata hakuna nyumba moja itakuja kutuambia ati ule CJ mwenye anakuja ni corrupt, which means hao watu kuna mtu mwenye anataka wasimamishe tena Ruto akuwe president, watafute mtu wao, wavunje huyu mama atoka aende, waweke Mkikuyu mwingine akuja asimame kama president, ndio sasa huyo ndio akosa. Mimi nawaambia nikirudia, Martha Koome saa hii sio hot air. Martha Koome ako sawa. So nyumba ya Kenyatta msitudanganye. Msituambie maneno ya Martha Koome. CJ pia amekuwa nani, Maraga amekuwa pale. Hiyo wakati mkiibia Raila Amolo Odinga kura, mkufikiria. Wakikataa kura, mkufikiria ukasema hatutaki hiyo hata hiyo kura. Mkufikiria mseme Raila Amolo Odinga ameshinda. Sasa ndio mnakuja kutuambia ati Martha Koome ni corrupt. Ila wakati mbona mkusema zenyu ni corrupt? Bwana acheni kutupima akili bwana. Hakuna vile nyumba moja itatupima akili. Asanteni.